Mambo vipi bana? Nakuletea quick update. Quick updates. Unajua kwamba asali ni tamu eh? Tena tamu sana. Lakini si tamu kwa mtoto wako. Si tamu kwa mtoto wako ambaye ana mwaka mmoja, au niseme chini ya mwaka mmoja. Naomba nieleweke hapo eh. Si tamu kwa mtoto ambaye ana umri chini ya mwaka mmoja. Aone inawezekana ukajiuliza kwamba asali itakuwa tamu alafu tena nikashindwa kuwa tamu kwa mtoto chini ya mwaka mmoja. Kama mimi nahisi utamu, maana mtoto naye pia atahisi utamu. Of course, lakini nakwambia hivi, usimpe mtoto wako asali, utamuua. Utamuua pasina kujua. Hautomuua hapo hapo baada ya kunywa asali au kutumia asali, kula asali, kulamba asali, kwamba atakufa hapo hapo. Hapana, lakini atakuja kufa. Mambo ya kitaalamu hayo. Kama umeshawahi kufanya hivyo jihadhari sana kumpatia mtoto asali. Asali kwake haimfai. Asali inatibu vitu vingi sana. Unajua, pamoja na uwepo wa virutubisho vingi, asali huwa na nishati ya kutosha, protini, wanga, madini ya chuma, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, copper, fluoride na selenium. Majina ya kitaalamu hayo bana. Lakini ukweli ni kwamba asali haifai kutolewa kwa watoto wenye umri chini ya mwaka mmoja kwa sababu hawajakuwa na kinga ya kutosha. Yaani kwamba mtoto hajakuwa na kinga ya kutosha ya kupambana na kila aina ya chakula ambayo inaweza ikaingia mwilini mwake. Na ndio kwa maana Viegad, mtaalamu sana, professional, baba yetu King, njia pekee ambayo aliona kwamba inamfaa mtoto ni kumpatia maziwa ya kifuani kwa mama yake. Thanks kwa teknolojia ambayo imeshakuja. Inawezekana usio na uwezo wa kutoa maziwa mama mzazi. Lakini kupitia teknolojia basi ukawa unamlisha vile vyakula vya watoto vile. Kuna ile maziwa pia ambayo imekuja ambayo formula milk inafaa sana watoto hiyo. By the way, turudi kwenye topic ambayo tunazungumzia nini asali. Wataalamu wanakuambia kwamba bana kwenye asali kuna kitu kinaitwa Clostridium. I hope kwamba nimeitamka vizuri. Clostridium botulinum. Yes. Ni majina ya kitaalamu hayo. So hiyo ndo bakteria ambayo ipo kwenye asali, ambayo mtoto chini ya mwaka mmoja anakuwa bado hajakuwa na uwezo wa kuisaga au kupambana na hii bakteria ambayo inapatikana kwenye asali. Kwa hiyo mwisho wa siku anapoitumia asali inaenda kutengeneza kitu fulani ambacho kinaitwa infant botulism. Kwa wale ambao wanasema kwamba bana, mbona unatamka kitu tofauti tofauti, hebu wewe elewa hivyo hivyo bwana. Kwa hiyo kwa kuwa tatizo hili halionekani mara moja kwa moja, yani halionekani moja kwa moja, na pia ni ngumu kujua asali iliyo salama na isiyo salama kwa kutazama. Ndio kwa maana pia wakashauria kwamba mwepushe mtoto wako na asali. Sio kwamba kila asali ndio ina hii bakteria, lakini kwa sababu tu ya kujikuta kwamba bana huwezi ukaijua hiyo bakteria kwa kutazama, ndio kwa maana wakakwambia bana achana na hichi kitu. Hebu tuangalie madhara gani sasa ambayo mtoto akikutana na hichi kitu, hii bakteria ndani ya mwili inaweza kumsababishia nini? Moja kabisa atapata na dalili za choo kigumu, Constipation. Ndio inaitwa constipation. Kwa Kifaransa tunasema constipation. Kwamba anapoenda chooni Anajikuta kwamba anatatizika swala la kupata haja kubwa. Sio kwamba kila mtoto ambaye ana matatizo kama haya basi tayari atakuwa amekula asali au atakuwa amelamba asali. Hapana, naomba tena nieleweke vizuri eh? Yes, usije ukasema kwamba bana boss Elvis wewe bana umekuja kudanganya bana. Yaani mtoto wangu bana mimi ana constipation lakini bado hajawahi kula asali. Watoto wana matatizo sana. Watoto wadogo wana tatizo kama hili la kujikuta kidogo wanakuwa na ugumu kidogo wa kwenda haja kubwa. I understand. Lakini pia hili tatizo endapo atakuwa amekula asali, moja ya kitu ambacho utakachokiona dalili itakuwa ni hiyo hapo. Pili, kuweweseka. Sijui nisemeje kuweweseka namna gani ni tafsiri, lakini I hope kwamba Mswahili mwenzangu ananielewa. Lakini tatu, kifafa. Mtoto anakuwa na matatizo ya kifafa. Nne, changamoto ya kupumua, kwa sababu pia hiyo bakteria inakuwa inaenda kupelekea kwamba anakuwa amepooza kwenye mifumo ya kupumua. Mifumo ya kupumua inakuwa inapooza kiasi kwamba mtoto anakuwa anashindwa kupumua, kuvuta pumzi, mafafa yanashindwa kupumua, kufanya kazi vizuri, hatimaye anaweza kupoteza maisha. Wale ambao mnakimbiliaga mambo ya kurogwa, hapo ndio muda sasa kuanza kumtafuta mganga wa jadi na kuanza kuzungumzia ilake wa ilake, ameniuia mtoto. Mtoto wangu alikuwa na afya nzuri, mtoto amebadilika ghafla tu bana, mtoto hajarogwa. Ni wewe mwenyewe umemroga mtoto wako pasina kujua. Vitu vinatokea bana, vitu vinatokea katika dunia hii, na vingine vinaumiza, vinashangaza, vinakera, vinasikitisha. Kabla hujatafuta mchawi na nani, basi bora kinga kuliko tiba, walisema Waswahili eh? Na ndio hivyo nakwambia bana, kinga ya leo, mlinde mtoto wako, mlinde mtoto wako, mwepushe, mwepushe na asali. Utanishukuru baadaye. Huu ni ushauri wa pesa, utakuja kunilipa eh? Maanake hapa sitoi ushauri wa bure. Na ili kwamba unilipe, subscribe Red Pro Media, na ikiwezekana share video hii na comment vile vile kwamba bana, ulikuwa unajua kwamba bana asali si nzuri kwa mtoto wako ambaye chini ya mwaka mmoja? Ulikuwa unajua ama ulikuwa hujui? Basi kama ulikuwa hujui, sasa unajua. Na ndio kwa maana inaitwa Je Wajua. Je, wajua kwamba asali sio nzuri kwa mtoto wako ambaye ana umri chini ya mwaka mmoja? Lakini baada ya mwaka mmoja, hebu subiria subiria, licha ya kuwa wataalamu wanasema baada ya mwaka mmoja anaruhusiwa, lakini mimi ushauri wangu sasa tena nakuongezea hivi, hebu subiria subiria basi hata bana afikishe miaka miezi mitano, yani mwaka mmoja na miezi mitano, subiria subiria basi eh. Jiongeze bana. Wataalamu wanakuambia mwaka mmoja jiongeze. Washakwambia bana walipo chini ya mwaka mmoja na matatizo, maana yake miezi 11 na matatizo bado hautaki. Miezi 12 bado haijaenea. Yaani mwezi 11 na siku 20 bado haijaenea mwaka. Bado ni tatizo kwake. Kwa hiyo kwa sababu baada ya siku 10 tu pale tayari mwaka mmoja umeenea, ndio okay nijiridhishe kwamba bwana nimpatie asali. Na unakuwa na kimbelembele gani? Sumwache. Kwani walivyokuambia bana asali ndio inatibu magonjwa sijui sumu nini na mambo kinga mwilini, ndio alikwambia lazima bwana mtoto ndio hiyo asali ndio pia umpatie. Mtoto ana makinga yake mengi sana tu. Kwani hata sisi tusokula asali ndio tuishi? Maana yake hatuna kinga mwilini. Na kama basi una pressure ya kutaka kumpatia asali, basi subiria subiria pale kidogo, miezi mingine mitano pale ongeza eh. Ongeza miaka mitano pale, na ni miezi mitano. Nimesema miaka mitano. Lakini pia sio mbaya kama miaka mitano. Sio mbaya kama miaka mitano unamuongezea pale. Lakini nimesema miezi mitano. Baada ya miezi mitano basi unaruhusiwa kumpatia asali. Lakini mshangao ni kwamba Mwanamke mjamzito anaruhusiwa kula asali. Mshangao eh? Of course mwanamke mjamzito anaruhusiwa kula asali. Anaruhusiwa kulamba asali. Anaruhusiwa kumeza asali. Anaruhusiwa kutafuna asali. Vyovyote unavyoweza kuitamka ili mradi kwamba asali ingie kinywani mwake. Ulimi uichakachue chakachue. Mwisho siku koo. Mkoromeo ipokee vile vile. Na baada ya mkoromeo inachofuatia pale ni utumbo tumbo. Inapokea kwa ajili ya matumizi mengine. Mwanamke mjamzito anaruhusiwa nini? Anaruhusiwa kula asali. Why anaruhusiwa kula asali mwanamke mjamzito? Very simple answer. Very simple answer. Pamoja na kwamba tunajua kwamba maana chakula kile anachokila mama ndicho pia mtoto wake anakula. Vie God mtaalamu, fundi wa mafundi, Baba wa mbinguni aliye juu juu zaidi ya kila kitu, alilitambua hilo na akaweka kwamba sicho, au niseme sio kila kitu ambacho mama atakula pia kwamba kitamfikia mtoto vile vile. Ni lazima kichujwe. Ni lazima kichujwe na mtoto afikishwe tu kile ambacho kipo salama kwa ajili yake. Vie God, asante. Vie God unatupenda. Vie God unatujali. Vie God baba, baba, baba uliye mbinguni Baba unatupenda. Asante Baba, tunakupenda pia Baba. Upendo wetu uzidi kudumu. Baba, Baba wa mbinguni, kila ninapoongea nahisi hisia kwako Baba. Vye unatupenda kweli. Maanake ulijua kwamba endapo huyu mtoto mdogo huyu akipata hiyo bakteria kupitia kwako, utaratibu ulioumba wewe, unaotengeneza wewe, tayari utakuwa baba sio mkamilifu na vitu vyako ni vitu ni vya kikamilifu. Ukamwonea huruma mtoto mdogo, ukasema no, mama utakula asali, lakini kwake pia atapata asali, lakini ni virutubisho pekee ambavyo vinamlinda mtoto kwamba aishi. Ndivyo peleke nitakavyompelekea mtoto. Bakteria yako utabakia nayo wewe mwenyewe, kwa sababu mwili wako tayari una uwezo wa kupambana na hii bakteria, lakini mtoto mdogo hana uwezo wa kupambana na hiyo bakteria. Asante God. Bana, naitwa Boss Elvis, niendelee au nisiendelee? Inawezekana una drive gari yako ukiwa unanisikiliza na ndio ningependa vile. Au unaikaa somewhere just una listen, unaisikiliza sauti ya Boss Elvis. Nataka uendelee kuisikiliza na uburudike kweli. Lakini tena nasemaje? Usiache kusubscribe Red Pro Media. Subscribe please. Red Pro Media. Lakini vile vile pia watu wakubwa wazee, mnaruhusiwa kula asali. Mnaruhusiwa kulamba asali. Asali ni nzuri sana kwenu ninyi. Asali inalinda. Asali inaendelea kuongeza kinga mwilini. Asali inatibu. Asali inaondoa sumu mwilini. Asali na maziwa wana urafiki mkubwa sana. Leo tuzungumzie maziwa, tunazungumzia asali. Dakika 15 zinatosha sana kutamatisha, kufungasha mirago yangu ili niishie hapo nisiendelee kukuchosha zaidi. Maana topic ilikuwa ni simple tu. Usimpe mtoto mdogo chini ya mwaka mmoja asali. Na unishukuru vile vile. Lakini kwa wale ambao wameshafanya hivyo wasiendelee. Maana inawezekana bado si kwamba wote wanaokula asali, watoto wadogo wanakutana na matatizo. Kwa sababu nimesemaje, sio kila asali ambayo ina bakteria. Kwa hiyo kama ulimpatia mtoto wako asali na hujamuona na matatizo hayo, usijipige kifua ukasema kwamba bana mimi bana niliwini sana. No, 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 no. Acha. Acha. Acha kujidanganya wewe.
Do not give your baby, your lovely baby, honey. Honey. Acha kumpatia asali. Hapa ni Red Pro Media na mimi ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star, Mwenejiba aka Loba Echa Mshima kutoka Mtindi. Oh, pata. Oh, mrega wa sele 500,000 volt. Manda. Manda. Mr. Wanted.